And he that receiveth me receiveth him that sent me. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he that receiveth a righteous man in the name of a righteous shall receive righteous man's reward. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekwambia
I have told you
tofauti ya watu mbalimbali katika kila eneo unalokwenda.
the difference of each and everyone at the every place that you go.
Yesu alikwenda Tiro na akakutana na watu wa aina tofauti.
Jesus went to Tiro and met with different people.
Alipokwenda Kapernaumu
And when he went Capernaum,
alikutana na watu wa aina tofauti.
he also met with different people.
Hata katika makanisa kwenye nyaraka zilizoandikwa
Even to the churches that in the scriptures that we have read,
kuna watu wa aina tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti.
there are different people in different places.
Alipokwenda Galatia
When he went to Galatians,
alikuta watu wa aina tofauti.
he also met with different people.
Alipokwenda Wakorinto
When he also went to Corinthians,
alikuta watu wa tofauti.
he also met with different people.
Lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
But God is the only one yesterday, today, and forever.
Amen.
Amen.
Mungu habadiliki, ila watu wanaweza kubadilika.
God cannot change, but people can do change.
Watu wanaweza kubadilishwa na mazingira, watu wanaweza kubadilishwa na tabia fulani.
People can be changed by the environment and some behaviors.
Kwa hiyo ndio maana nimetolea mfano watu wa Dar es Salaam na Arusha tofauti.
That's why I showed you the difference between people of Dar es Salaam and Arusha.
Hapa Arusha unaweza kuwa na Wakristo wachache sana,
Here in Arusha, you may have few disciples,
lakini ni intellectual, ni watu wenye akili,
but they are intellectual people
kwa sababu wana mambo mengi mazuri ya kiroho.
because they have many good things, spiritual things.
Ndio maana uamsho mkubwa wa injili nchi hii mojawapo umeanzia kaskazini hapa Arusha kwenda katika Tanzania.
That's why the great revival of this nation started in the northern part, most here in Arusha.
Lakini pia hapa Arusha kuna mambo mazuri na mchanganyiko.
But here in Arusha, there is mixture of things.
Na mambo mazuri na mambo mchanganyiko.
There are good things and mixture things.
Mambo mchanganyiko ni
The mixture things, what are they?
Arusha tumekumbwa na tabia ya kuzoelea neema.
We have the behavior of taking easy the grace of God.
Kwa hiyo unaweza kupokea mtumishi wa Mungu bado usithamini kama umepokea kitu,
You can receive the man of God, but you cannot take, you can take it easy
wala usione kama amekuongezea kitu kwenye maisha yako.
and see if he has not added something in your life.
Na kwa sababu hiyo unaweza kubaki kama ulivyo.
And for that purpose, you may remain as the way you are.
Ndio maana Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho.
That's why the Bible says the first one will be the last.
Mtu mmoja akija kugundua siri akapata ufunuo ule, atatake advantage kwenye hilo jambo,
If a person come to be revealed the secret and take that revelation, will change his life forever.
na wewe bado utaendelea kubaki ukiwa hapo ulipo.
And you remain the same as the way you are there.
Nairobi wanajaribu kurudi kwenye msingi wa kwanza,
In Nairobi, they are trying to come back to the first foundation.
sababu Nairobi ulitokea uamsho miaka nyuma,
Because in Nairobi, there were great revival in the past years.
na wahubiri wengi duniani walihubiri injili Nairobi.
And the great Preachers preached
na ikasambaa katika Afrika.
and what was spread in Africa.
Na sisi Arusha pia tulifaidika
Also here in Arusha we benefited
injili ya watu walikuwa wanatoka Nairobi.
the gospel from the people of Nairobi.
Kwa hiyo Nairobi na sisi tunakaribiana sana mambo mengi.
So Nairobi and us, we have no difference.
Lakini Nairobi nayo ilikumbwa kwenye wimbi la udanganyifu.
But also Nairobi fall into deceives.
Lakini sasa wengi wameanza kurudi kwenye msingi.
But great, thank God now they have come into foundation.
Praise the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
When you read in the book of 2 Corinthians chapter number 6,
Unaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6
verse number 1,
kuanzia mstari wa kwanza, wa pili,
2. Pokea neema ya Mungu bure.
to receive the grace of God empty.
Praise the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
And that's why the Bible says, I beseech you
Ndio maana Biblia inasema, yes,
that ye receive not the grace of God in vain.
na wasiini ninyi msiipokee neema ya Mungu bure.
You may receive the grace of God,
Unaweza ukaipokea neema ya Mungu
but in vain.
lakini kwa namna ya ambayo ni ukaichukulia kawaida.
Kwa maneno mengine, kupokea neema ya Mungu bure
In other words, receiving the grace of God veil
ni kutoifanyia kazi neema ya Mungu kwenye maisha yako.
is not putting it into practical in your life.
Hakuna mtu atakusaidia wewe kuifanyia kazi neema ya Mungu.
No one who is there to help you in putting into practical the grace of God.
Kazi ya Mungu ni kuileta neema ya Mungu kwako.
The work of God, it is to bring His grace unto you.
Kazi yako ni wewe kuifanyishia kazi neema ya Mungu uliyoipokea.
Your work is to live it in your life.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
The most problem now we are facing
Mojawapo ya tatizo kubwa tunayopitia
after being received the grace of God,
baada ya kupokea neema ya Mungu,
we come into at the state of argument,
tunakuja katika mabishano,
compromise,
majadiliano,
instead of working on it.
badala ya kuifanyia kazi katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The faith without function is dead.
Imani bila matendo imekufa.
So we must put the faith in function,
Kwa hiyo tunapaswa kuweka imani katika matendo,
not in argument.
sio katika majadiliano au mabishano.
So we need to be very careful.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini
Once when we have received the faith
pale tu ambapo tunapopokea imani
and we have the grace of God on us.
pamoja na neema ya Mungu katika juu yetu.
Unajua neema ya Mungu imekusudiwa kukuletea wewe faida,
You know, the grace of God is revealed unto you to bring benefit on you
sio kukuletea hasara.
and not to bring loss.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Neema ya Mungu imekusudiwa
The grace of God is revealed unto you to bring
kukuletea faida.
benefit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ili Mungu akusaidie wewe ufikie pale unapotakiwa kufikia, anakuletea mtu.
And for God to help you to reach where He wants you to reach unto, He brings a one unto you.
Na anapokuletea mtu ni ili kukuongezea thamani.
And when He brings someone unto you, your life, is the purpose of bringing you value.
Sasa unapompokea yule mtu,
So after receiving that one person,
yule mtu wewe unapokea thawabu ya yule mtu.
after receiving that person, you receive the value of that person.
Unapompokea nabii,
When you receive a prophet,
unapokea thawabu ya nabii.
you receive the value of the prophet.
Sio, umenielewa?
Do you understand?
Kwa hiyo Mungu akitaka kuyabariki maisha yako,
So when God wants to bless your life,
anachokifanya ni anamleta mtu kwenye maisha yako,
what he does, he brings someone onto your life.
na huyo mtu ndiye anaiongeza thamani yako.
And that person is the one who increases your value.
Sasa kosa unaloweza kulifanya la kihistoria,
The mistake that we are going to do,
maana shetani anaweza kukufanya ukafanya hilo kosa,
because the devil may lead you to do that such kind of mistake,
ni pale ambapo unashindwa kumthamini mtu aliyeletwa akawekwa mbele yako.
is there where you take that person for granted.
Bwana asifiwe.
Praise the Jesus.
Unajua kama, hebu simama, kama mimi nimetumwa alafu nikutoe wewe kwenye matatizo, sasa sinakuja kukushika mkono ili tutembee pamoja, si ndio?
Take an example.
Si ndio?
Is it?
Sasa badala ya wewe kutembea pamoja na mimi tukaanza kubishana katika safari, tutafika?
Instead of you to walk with me and start arguing with me, we will reach to our destiny.
Twende njia ni hii hapa. Mimi nakwambia twende njia ni hii hapa.
I'm telling you, tell us go, the way is this.
Na wewe unaniambia njia ni huko.
And you are telling me, here is the way.
Mwisho tutasimama tuanze kuvutana sasa. Huyu anamvuta huyu, huyu anamvuta huyu, huyu anamvuta huyu, anamvuta.
Then we'll stand and each other pulling.
Hebu jaribu kunivuta uone kama nangu.
Just try pulling me.
Huyu anamvuta huyu na huyu anamvuta huyu, huyu anamvuta huyu na huyu anamvuta huyu. Naona sasa anataka kunivuta sasa.
You see now?
Kwa kama akifaulu kunivuta,
So if he will conquer pulling me,
pamoja na kwamba mimi nimetumwa kumsaidia, msaada wake hakuna.
despite that I am sent to help him, there is no another help.
Huyo ataanza kujivunia kiburi, kusema nimemweza, nimemvuta.
The pride will rise after her.
Lakini maadui zake watamkuta hapa hapa na watammaliza.
But her enemy will get him, her there, and will finish.
Sijui tunaelewana hapa? Wakristo wengi wamejaa viburi vya kuvutana na kuvutana na wachungaji, kushindana. Yaani hapo anajiona ana akili kweli, nimemweza.
Any Christians has got pride pulling the pastor,
Nimemweza. Nimemweza wakati unaangamia pale. Kwa sababu ujue kwamba Yakobo naye alifanya mchezo wa kuvutana na malaika, ambaye malaika alikuja kumsaidia yeye atoke kwenye matatizo.
saying that you have conquered. You should know,
Sio, umenielewa?
you understand.
Wakaanza mieleka.
They start wrestling.
Sema malaika akaona we asije akanichelewesha, kamtengua. Ni tabia za wanadamu.
That's the behavior of you beings.
Alipomaliza kumtengua akaanza kuchechemea, akamwambia basi nimeshakubalika, akaisha zake. Inawezekana kulikuwa kuna mambo mengi alikuwa anataka kumwambia, lakini hakumwambia, wakaishia kupigana mieleka.
You may say that there are many things that the angel had to tell him.
Na sisi tukisoma leo Biblia tunasema Yakobo alipigana mieleka na Yesu, na wewe pigana mieleka na malaika. Unafikiri kama ni jambo la sifa, kumbe ni jambo la kimakosa.
You think it is a good thing, but it is a mistake.
Sio, umenielewa pale?
Do you understand there?
Ili tusonge mbele,
For we go on,
ni pale ambapo nimekuja kukusaidia.
is there where I've come to?
Mimi ni mtume, ni nabii niliyotumwa kwenye maisha yako.
I'm an apostle who has sent in your life.
Tunashikana, tunaondoka na safari yetu.
We catch each other when we go to our destiny.
Kule ninakokwenda ndiko ninakokwenda wewe.
There I go is there you go.
Kile ninachofanya ndicho ninachokifanya wewe.
What I do is what you do.
Sasa hapo wewe unatoka kirahisi.
After there, you conquer just easily.
Hebu rudi. Pigieni Bwana makofi kwa ajili yake.
You may go. Clap hands for Jesus.
Sasa na nataka nimwambie jambo moja.
I want to tell you something.
Ninyi mkichagua kushindana na mimi hamna kitu mtakachovuna
If you choose to argue, there is nothing you will get from me,
na wala hamtashinda.
and you will not conquer.
Alafu pili, mtachelewa kufanikiwa.
Then after, you'll delay into your success.
Lakini mkichagua kunisikiliza
Then when you choose to listen unto me and follow me,
na kunifuata, mtakuwa pale niliposimama mimi,
you'll be on the top where I'm standing.
na thamani ya maisha yangu itakuwa juu yenu,
And the value of my life will be unto you.
na faida ya utumishi itakuwa juu yenu.
And the benefit of,
Sasa ndio maana sasa hapa kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 na 41,
that's why in this book of Matthew which you have read,
ampokeaye nabii
the one who receives an apostle,
amepokea thawabu ya nabii.
he has received the value of the apostle.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani anachokifanya Mungu, anaongeza tu thamani katika maisha yako kwa pale wewe unapompokea mtu fulani aliyotumwa kwenye maisha yako.
What God do is adding value unto you from where you have received an apostle.
So kama Mungu anataka kukuheshimisha,
If God wants to respect you,
anakuletea mtu mwenye heshima,
brings a person who is respected,
anakuongezea heshima kwa kule wewe kumpokea mtu yule.
adding respect from where you have received that person unto you, your life.
Lakini kila kipawa kinatakiwa kupokelewa kwa furaha.
But at every gift you have to receive by joy.
Kipawa hakipokelewi kwa huzuni.
Gift is not received by sorrow.
Kipawa kinapokelewa kwa furaha.
The gift is received by joy and not by sorrow.
Na nabii ni kipawa,
And prophet is a gift.
mtume ni kipawa,
An apostle is a gift.
mchungaji ni kipawa, mwinjilisti ni kipawa, mwalimu ni kipawa.
A preacher is a gift. Also, evangelist is a gift. A teacher is a gift.
Sasa ukimpokea mwalimu
So after receiving a teacher
kwa furaha, umepokea tayari kipawa kile.
unto joy, you have already received that gift.
Lakini usipompokea mwalimu kwa furaha,
But if you do not receive that teacher by joy,
una part kwenye kile kipawa chake.
you don't have any percent in that gift.
Are you following?
Je, uko pamoja?
If you receive a prophet,
Unapompokea nabii,
amen,
amen,
with joyful heart,
kwa moyo wa furaha,
you will receive his reward.
utapokea thawabu yake.
But if you don't receive him with a good heart,
Lakini pale ambapo hutampokea kwa moyo mzuri au wa furaha,
you will fail to receive his reward.
utafeli kupokea thawabu yake.
Are you following?
Sasa unafuatilia?
Now,
Sasa
when the prophet comes to you
pale ambapo nabii anakuja kwako
and you don't receive him with a joyful heart,
na ambapo humpokei kwa moyo wa furaha,
you will fail to receive his reward.
utafeli kupokea thawabu yake.
I want to talk to somebody.
Naongea na mtu.
Mara nyingi tuna tabia ya kuto kupokea mambo kwa furaha.
Many times we don't have the habit of receiving things with joyful heart.
Musa aliitwa kuwa mtume,
Moses was called to be a prophet.
akaenda kwa wana wa Israeli, kwa watu wake mwenyewe, lakini hawakumpokea kwa furaha.
He went to Israelites, to his people, but they didn't receive him with a joyful heart.
Katika safari na njia aliyokuwa nao njiani,
At the journey that he was with them,
wengi walipata mateso na wengine walikufa.
many people Fall into temptation and they died.
Tatizo tu ni kwamba hawakumpokea kwa furaha.
The problem is that they didn't receive with a joyful heart.
Walimwamini kuwa mkombozi wao,
They believed that he was their savior
kwa sababu tayari walikuwa katika matatizo makubwa
because they were already into big temptations
na walimuhitaji Mungu awakomboe kutoka kwenye matatizo yale.
and they needed God to salvate them.
Lakini alipotumwa na kuingia kwenye maisha yao,
But after he was sent,
kulianza mabishano na mashindano.
arguments started
Na kuna wengine walifika mahali wakasema hata sisi tunaweza kuwa kama yeye tu.
and the other people reached the time and said, "We can be as him.
Kama Mungu anaweza akamsikia Musa, na sisi anaweza akatusikia.
If God can hear Moses, he can hear us too."
Kwa hiyo safari ya Musa na wana wa Israeli ikawa na changamoto nyingi sana.
So the journey had got full of temptation.
Mzizi wa tatizo ni kwamba hawakumpokea kwa mioyo ya furaha.
The root of all this that is what they received him with an joyful heart.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa tatizo la msingi la wana wa Israeli, na liliwapitisha kwenye changamoto nyingi.
That was the big problem. And they passed the unto temptations.
Hata leo hii
Even today,
Mungu akimtuma mtu au mtumishi wa Mungu au mchungaji kama mimi kwenye maisha yako,
if God send his servant unto your life,
usipompokea kwa furaha,
if you don't receive him with a joyful heart,
unajua unaweza kujiuliza, najuaje kama nimempokea kwa furaha?
you may ask yourself, how do I know that you have received me with a joyful heart?
Cha kwanza,
First,
unamnung'unikia mara nyingi.
you start blaming unto him.
Ukiona unamnung'unikia mtu mara nyingi kwenye maisha yako, hujampokea kwa furaha.
If you see you blame someone into your life many times, you just recognize that
Wana wa Israeli walipotembea na Musa, mara walipokutana na kitu chochote kigumu, walianza kumnung'unikia.
after they fall into any temptation, they started blaming unto Moses.
Ah, kwa nini Bwana? Kwa nini vile? Kwa nini hivi?
Why this? Why that?
Ni kwa sababu hawakumpokea kwa furaha.
It's because they didn't receive him by the joy heart.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kunung'unika.
So it was just easier for them to blame unto Moses.
Mtu ambaye umempokea kwa furaha kwenye maisha yako, hauwezi kutoa nafasi ya kumnung'unikia.
If you have received someone by joyful heart, you cannot blame unto him or her.
Listen this.
Sikiliza hiki.
Neno la Mungu linasema Mungu hachanganyi baraka na huzuni.
Then the word of God says, God do not complete the joy and sorrow.
Hachanganyi mbaraka wake na huzuni.
Do not combine his joy with sorrow.
Nisipokufurahisha nikakuhuzunisha,
If I make you blame,
nikikuhuzunisha kwenye maisha yako, nimekupandia matatizo.
if I plant sorrow to you, I have planted the restrictions unto your life and hardship.
Ndio maana Mtume Paulo alikuwa analisii sana kanisa akiwaambia kwamba mateso yangu yasije yakawahuzunisha ninyi.
That's why Apostle Paul was telling the church that my temptations do not make you fall unto sorrow.
Kwa hiyo nikikuhuzunisha ukahuzunika,
If I make you sorrow,
kama sijakukosea
if I haven't done any something wrong unto you,
ila ukahuzunika kwa sababu nimekuhuzunisha,
but you get sorrow because I just get sorrow,
umejipandia shida kubwa kwenye maisha yako.
you have planted a big problem unto your life.
Na maana Biblia inasema furahini, nasema furahini siku zote.
That's why the Bible says, get joy, get joy forever.
Amen.
Amen.
Kwa nini wana sababu ya kufurahi?
Why there is a purpose to get joy?
Sababu ya kwanza ya kufurahi ni kule kupokea kipawa ambacho Mungu amekituma.
The first purpose is to get the gift what God sent unto you.
Look at this.
Angalia hii.
Amen.
Amen.
Whenever God wanted to redeem, to rescue Israel,
Pale ambapo Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli,
he had to send a prophet,
alipaswa kutuma nabii,
someone who can speak with the nation.
Mtu ambaye ana mamlaka kuongea na taifa.
Someone who is sent by God.
Mtu aliyetumwa na Mungu.
Tuko wote pamoja.
Are we together?
But when Israel refused to listen to those people,
Pale ambapo Wanaisraeli walikataa kumsikiliza yule nabii,
they had to face the consequences.
walipitia changamoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
And God never helped them
Na Mungu hakuwasaidia katika changamoto
except through that man.
isipokuwa kupitia mtu yule.
God has a way to help his people.
Mungu ana njia kuokoa watu hao.
Amen.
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 Hata Biblia inasema Yesu alitumwa kwa watu wake, si ndio maandiko yanasema?
Even the scripture says that God has sent out to his people Jesus.
Lakini maandiko yanasema alitumwa kwa watu wake, walio wake wakamkataa.
And the scripture says that they rejected him.
Na waliomkataa
And those who rejected him,
mpaka leo, si mnajua ni kitu gani kinaendelea Israeli?
until today, you know what goes on on Israel.
Bado anapiganaga vita havijawahi kukoma, si ndio?
Still they are fighting an endless war.
Kuna consequences wanapitia kwa sababu walimkataa Yesu.
There is consequences that are facing because they rejected Jesus.
Lakini sisi tunashukuru kwa sababu neema ya Mungu ilitufikia.
We thank God because the grace reached unto us.
Siku ikiwarudia wao, sisi huku itafungwa.
The time that will return unto thee here will be closed.
Hallelujah.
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 Ukiangalia kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Nyakati wa Pili sura 20.
When you look to the Deuteronomy chapter 20,
Nyakati wa Pili sura ya Yes, Nyakati wa Pili 20, nafikiri 20.
Second Chronicles,
Anasema mkiwaheshimu manabii mtafanikiwa. Kwa mtakavyo
believe his prophet, and there is when prosper.
fanikiwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu alipotaka kumpa yule mama Mshunami mtoto, alimtuma kwake nabii Elisha.
When God wanted to give that mother a child, he sent his prophet Elijah.
Alikuwa hana mtoto, akamtuma nabii Elisha kwenda pale kwenye nyumba yake.
She had never gave her birth to a child, and God sent his prophet Elijah unto his house.
Wengi shetani anafanya vita anapowaingizia manunguniko pale wanapotembea na watumishi wa Mungu au wanapo wahudumu watumishi wa Mungu.
Many people, they are getting sorrow from the Satan when God wants to plant success into the,
Na shetani anawaweza.
and the devil conquers them.
Sababu badala ya kupata baraka au kupokea baraka,
Instead of receiving blessings,
unafunga baraka zako mwenyewe.
you're closing the door of those blessings.
Na ukifunga baraka zako mwenyewe, unabaki unamlilia Mungu.
After closing the door, you remain crying unto God.
Lakini kumbe Elisha wako alishatumwa.
That instead, the Elijah was sent unto you.
Huna chochote ulichokifanya.
You had nothing that you did.
Musa wako ameshatumwa.
Your Moses has been sent unto your life.
Huna ulichokifanya zaidi ya manunguniko.
Nothing you did instead of sorrow and blaming.
Yeremia wako alishatumwa.
Your Jeremiah has been already sent unto you.
Huna ulichokifanya zaidi ya manunguniko.
Nothing you did instead of sorrow and blaming.
Unafika mahali huoni kitu chochote kizuri juu ya watumishi wa Mungu, ni kunungunika tu.
You reach a time you don't see anything good from the prophets of God. You see only bads.
Alafu bado unajidanganya, namsubiri Mungu, namsubiri Mungu.
And you are still lying unto yourself that I are waiting on God.
Unamsubiri Mungu gani? Na Mungu tayari alishatuma mtumishi wake kwako kwenye maisha yako.
Which God are you waiting for? And God has already sent his prophet unto your life.
Hebu sikiliza mtu wa Mungu.
Just listen, person of God.
Unataka kuinuliwa,
You want to be raised up.
unataka kubarikiwa,
You want to be successful.
mshike sana mtumishi wa Mungu anayetumwa kwenye maisha yako.
Don't let the prophet in your life go.
Muhudumie kama unahudumia malaika.
Just serve him or her as the way you serve the angels.
Usitazame madhaifu yake wala kuwasikiliza watu.
Don't look unto disabilities. Just look what God has sent unto you.
Sio kuna mtu ananielewa.
Is there anybody understanding it?
Najua ninyi, maana mtu akitumwa kwako, yaani unaanza kuhangaika, unamwangalia ni mtakatifu kiasi gani. Wewe una kipimo cha utakatifu.
When a person is sent out to you, you just measure him if he's a saint. Do you have that kind of measure?
Kama matatizo tu yenyewe yamekuelemea, hicho kipimo cha utakatifu utakijulia wapi?
If hardship is a big burden unto you, how do you measure?
Mwenye kipimo hicho ni Mungu mwenyewe.
Is the measuring is God.
Unajua wana sio wana wa Israeli in such wa Korinto, wakati mtume Paulo alitumwa kwao,
Corinthians, when Apostle Paul was sent unto them,
wakasema hivi,
they say
mpaka walimkasirisha mtume, wakasema yani Paulo bwana akiandika nyaraka zake kwa kweli ni imara sana, ila yeye mwenyewe akija kwetu ni mdhaifu, ni mdhaifu sana.
that the one who writes his scriptures are very strong, but is weak.
Paulo anawaambia, mnataka nije kwenu kwa kiboko au nije kwa nini?
And they say that, how do you want me to come unto you?
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Ni rahisi sana kumwona mtumishi wa Mungu akihubiri kwenye TV ukamwona ni mwenye nguvu sana,
It's easier to see a prophet of God preaching through the television.
lakini akiingia kwenye maisha yako ni rahisi sana kumuona ni mdhaifu na wewe ni mtakatifu kuliko hata yeye.
And when he enters into your life, you may see he is very weak and you are stronger even than him.
Tatizo tu ni kwa sababu amekupa moyo wake, unacheka na yeye,
The problem is because he has given his heart. You're laughing together.
unakula na yeye,
You share a meal together.
tayari unaanza na kumfikiria huyu hawezi kuwa mtakatifu kunishinda,
And in your thought, you start thinking that I have conquered him. It's just simple.
huyu hawezi kuomba kunishinda,
He can't conquer me.
huyu hawezi kufanya hiki kunishinda. Yaani unaanza
He can't do this than me. You start comparing him with you.
Mwisho wa siku shetani anakuambia hata wewe ni bora zaidi mara 100 kuliko huyu.
Then after days, the devil start deceiving you that you are great.
Nikija nyumbani kwako
When I come unto your home,
nikala chakula unachokula,
I share a meal with you.
haleluya,
Hallelujah.
ni kwa sababu ya unyenyekevu.
It's because of humbleness.
Amen.
Amen.
Sio kwa sababu ya udhaifu,
Not because of my weakness.
ni kwa sababu ya unyenyekevu na upendo.
It's because of humble and love.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akitumia upendo kukukaribia wewe,
So when a prophet of God uses love to come closer to you,
usifanye kosa la kujiona wewe ni bora kuliko yeye.
don't make a great mistake to see yourself that you are great than him.
Mtumishi wa Mungu akija kwenye maisha yako,
When a servant of God comes into your life,
wewe unaanza kujiona hata mimi nina hela kuliko huyu.
you start seeing that you have money than him.
Huyu hawezi kuniambia chochote, mimi nina hela kuliko huyu.
You are wealthier. No, he cannot tell me nothing.
Paulo mtume anasema ijapo tunaonekana ni maskini, sisi ndio tunaowatajirisha wengi.
But Apostle Paul says, despite that we are seen to be poor, but we are the one making people wealthier.
Sikiliza. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Hekima ya Mungu kuwafanya watumishi wawe na madhaifu ili waweze kuyabariki maisha yetu.
It is the wiseness of God to make the prophet to be.
Ni hekima ya Mungu aliyemfanya Eliya akawa na njaa akaenda kula chakula cha mama mjane ili yule mama mjane abarikiwe.
It is the wise of God that to make Elijah to be hunger so that he can share meal with the.
Sasa usitumie hiyo nafasi ya kuanza kusema Elisha nilikuwa nilisikia alishusha hadi moto, leo hana chakula.
You may say that Elijah dropped the fire, but here is hunger and not food.
Chunga, chunga, chunga.
Watch yourself. Watch yourself.
Mungu anapotaka kuibariki maisha yako,
When God wants to bless your life,
anamleta mtu kwenye maisha yako.
He brings.